Ijumaa ndiyo ilikuwa siku iliyopangwa kusomwa kwa muswada huu mara ya pili na ya tatu, na hivyo ungetoa nafasi kwa wabunge kuchangia na kuketi kama kamati ambapo wangeamua waupitishe au la. Shauku ilikuwa ni kubwa, wengi wakitaka kufahamu ndani ya muswada wenyewe kunani, baada ya maoni ya wadau kupokelewa na kamati inayohusika. Lakini asubuhi spika kaja na kauli tofauti.
Ilikuwa tuuingie leo hapa bungeni kwa ajili ya mjadala, lakini pia kumaliza kazi ya kuitunga sheria hii. Sasa kwa sababu nimeeleza hapo kwamba tunaendelea na mashauriano katika hoja kadhaa ambazo zimeibuliwa na waheshimiwa wabunge, lakini zingine wameibua wadau mbalimbali ambao walijitokeza mbele ya kamati na zingine serikali inaendelea kuzitazama namna bora ya kuwahudumia wananchi kwenye eneo hili la bima ya afya. Kwa maelezo hayo, mswada huu utaletwa hapa bungeni utakapokuwa tayari tumeshamaliza hayo mashauriano.
Punde baada ya kuahirishwa kwa mkutano wa 9 wa bunge katika viwanja vya bunge, tumezungumza na baadhi ya wabunge kuhusiana na uamuzi huo.
CHF iliyoboreshwa ilikuwa ni 60,000, serikali ikatoa 30, ikabaki 30 kwenye kila kaya. Sasa bima inayokuja itaweka kiwango gani? Kile kile ama itaongeza? Sasa ukiwa ni swala la kuongeza, maana lazima urudi kutoa elimu kwa wananchi. Usije tukatunga sheria alafu tukaenda wananchi wasipokee, utekelezaji wake unakuwa mgumu. Kwa swala la kuahirishwa limekuwa ni jambo jema kujipa nafasi serikali, lakini na wananchi kuweza kuelewa.
Baada ya kuchambua vipengele mbalimbali vilivyopo katika ule mswada, kamati yetu ya huduma za jamii imeshauri kwamba kuna vipengele ambavyo serikali inabidi vifanyie kazi zaidi na kuwe na mashauriano, na hasa katika kipengele cha ugharamiaji wa gharama za matibabu. Ni namna gani wananchi wanaweza kuchangia, lakini serikali ichangie kwa kiwango gani? Sasa hapo tumeona kwamba serikali wanahitaji kupata muda wa ziada ili watafute vyanzo vingine, lakini pia waweze kushauriana ndani ya serikali, ndipo hapo mswada utakuwa umeiva.
Pokea vizuri kwa sababu spika akasema bunge na serikali bado wanaendelea kufanyia mchakato. Kwa hiyo mimi sifurahii kufanya kazi kwa haraka haraka tu, madamu mpitishe, madamu mfanye. Mimi nafikiri spika yuko sahihi.
Ni mswada ambayo si mchezo, ni kitu kiwe kizuri, na unajua haipendezi mnaleta kitu kina mapungufu alafu kesho watu wanapiga kelele, mnakwenda kukitoa kwenye nani, kwenye kubadilisha tena. Tunataka chakula kilichoiva kiweze kuleta. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida, kitu cha kawaida.
Nje ya viwanja vya bunge tumepata pia maoni ya wadau wanaoguswa moja kwa moja na ujio wa sheria hiyo ya bima ya afya kwa wote.
Mswada tulipitia vizuri wote, peji ya kwanza hadi ya mwisho. Kulikuwa na mapungufu yake ambayo tuliyawakilisha kwenye maoni ambayo ilifanyika Dodoma kwa presentation na kwa maandishi. Havikuwa clear vitita hivyo vitakuwa vina comprise nini. Kuna mambo haya magonjwa ya kuambukiza ya sasa, kuna procedures zenye gharama kubwa, kuna magonjwa mengine ya kawaida. Sasa ilipaswa ijulikane mapema ni kwamba ni kitu gani hasa ambacho kinapaswa kuwa included kwenye kitita cha msingi, kwamba mimi nachangia pesa yangu kama mwanachama, kwa sababu pamoja na kwamba sisi ni watoa huduma, lakini pia tutakuwa ni wanachama katika mifuko.
Muswada wa sheria ya bima ya afya kwa wote kwa mara ya kwanza ulisomwa kwenye mkutano wa 8 wa bunge mwezi Septemba mwaka huu kufuatia tamko alilolitoa Rais Samia Suluhu Hassan akiwa katika jubilii ya miaka 50 ya Umoja wa Wanawake wa Katoliki nchini WAWATA. Nurdin Selemani, Azam News.